Pamoja na Mungu. Nuhu alikuwa ni mtu wa haki mkamilifu pamoja na Mungu. Mungu akambariki Nuhu akampa wana watatu wa kiume, Shem, Ham na Yafethi. Wakati huo dunia ilikuwa imeharibika, dunia ilikuwa imejaa dhuluma. Maana yake kila mwenye mwili alijaribia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameiharibu dunia, wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu wao pamoja na dunia. Mungu akamwambiaje Nuhu? Atawaharibu wao pamoja na nani? Dunia. Atawaharibu wao pamoja na nani? Na dunia. Sijasikia. Atawaharibu wao pamoja na nani? Na dunia. Mungu akamwambia Nuhu, jifanyie safina, jitengenezee safina ya mti wa mvinje. Huyu ndo Nuhu aliyokuwa mkamilifu pamoja na Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, jifanyie safina, yani jitengenezee safina ya mti wa mvinje. Mungu akamwambia Nuhu jitengenezee safina ya mti gani? Mti gani?
Wa mvinje.
Sijakusikia Damage. Mti gani? Wa mvinje. Mungu akampa Nuhu vipimo, akamwambia, kwanza hii ndo safina alomwambia Mungu atengeneze. Mungu alimwambia Nuhu atengeneze. Mungu akampa Nuhu vipimo, akamwambia urefu wa safina ni mikono 300 na upana wa safina ni mikono 50. Mikono kwenda juu ni 30. Kwa sababu baada ya siku 7 nitanyeshea dunia mvua. Nitanyeshea dunia mvua kwa siku 40. Kweli Nuhu akaanza kutengeneza safina, akawa anahamasisha watu kuhusu safina. Watu wakawa wanamdharau Nuhu. Wakimwona Nuhu atengeneza safina, wanamwambia Nuhu, umekosa kazi, una nini wewe? Sijui nini, wakawa wanamdharau. Wengine wakawa wanamtukana Nuhu, lakini Nuhu hakukata tamaa, akaendelea kutengeneza safina, akaisikiliza sauti ya Mungu. Nuhu akatengeneza safina. Kweli baada ya siku 7 mvua ikanyesha, asubuhi na usiku. Mungu akamwambia Nuhu aingie kwenye safina yeye pamoja na familia yake na wanaye, wake za wanaye na wanyama walio safi waingize saba saba, wasio safi wawili wawili. Aliwaambia aingize wanyama mwanamke na mwanaume. Hapa tunaona Nuhu ndo anaingia na wale wanyama kwenye safina. Nuhu kweli akaingia na wanyama kwenye safina, akaingia na wanaye na wake za wanaye pamoja na familia yake na chakula cha kutosha, chakula yeye na wanyama. Nuhu akaingia kwenye safina. Kweli mvua ikawa inanyesha asubuhi na usiku, mvua inanyesha, maji mengi, watu wanakosa sehemu ya kukaa. Watu sasa wakawa wanatengeneza viboti, wanamfuata Nuhu karibu na safina, wanamlilia, Nuhu, Nuhu, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Nuhu akamwambia, sijafunga mimi, kafunga Mungu.
Amen. Ni Bwana.
Maji yakawa mengi, maji yakawa mengi, akafunika hata milima kiasi cha mikono 500. Watu wakafa sana kipindi kile. Mungu akamkumbuka Nuhu. Mungu akavumisha upepo. Mungu akavumisha upepo. Kwanza hapa tunaona Nuhu si aliingia na wanyama? Nuhu aliingia na wanyama. Mfano wanyama Nuhu alioingia nao, mbuzi, aliingia na buku. Namjua buku iti? Namjua buku? Nuhu aliingia naye kwenye safina. Aliingia na twiga, aliingia na samaki, akaingia na sungura. Wanyama wengine tunaweza kumsaidia. Pundamilia, fisi, twiga.
Chui.
Hao ni baadhi ya wanyama walioingia Nuhu kwenye safina. Hapa tunaona kilicho Nuhu yupo kwenye Safina pamoja na wale wanyama. Mungu akamkumbuka Nuhu, akavumisha upepo, maji yakapungua, akafunga chemchemi za vilindi na madirisha ya mbingu, mvua ziliacha. Kwa sababu kipindi mvua ilivyokuwa inanyesha siku 40, chemchemi za vilindi zilikuwa zinabubujika maji, mbingu, madirisha ya mbingu yakafunguka, mvua ikawa inanyesha. Lakini tunaona Mungu alipomkumbuka Nuhu, akavumisha upepo, maji yakapungua, akazuia mvua kutoka mbinguni, akafunga chemchemi za vilindi. Hata tunaona hata mwezi wa 7 siku ya 17 maji yakapungua. Hata mwezi wa 10 siku ya kwanza tukaona safina ikatua katika milima ya Ararati.
Amina.
Madam Merina, safina ilitua katika milima gani? Mlima gani? Safina ikatua katika mlima wa Ararati. Hata mwaka 601 mwezi wa kwanza Nuhu akafungua dirisha la safina, akamtoa kunguru. Kunguru akaenda, hakurudi tena. Nuhu akakaa siku kadhaa, akamtoa njiwa. Yule njiwa akaenda, jioni akarudi. Nuhu akaona maji bado yapo, ndio maana njiwa amerudi, alikosa sehemu ya kutua. Nuhu akakaa tena, baada ya siku 7 akamtoa yule njiwa. Njiwa akaenda, jioni akamrudia tena Nuhu, akarudi na jani la zaituni bichi mdomoni mwake. Nuhu akatoa mkono wake nje ya safina, yule njiwa akatoa katika mkono wa safina, Nuhu akamuingiza ndani ya safina. Nuhu akakaa tena, baada ya siku 7 akamtoa tena yule njiwa. Yule njiwa akawa hajarudi. Nuhu akaona maji yatakuwa yamepungua. Huo mwaka 601 mwezi wa kwanza Nuhu akafungua mfuniko wa safina, akaona na kutazama nchi ikawa kavu. Mungu akamwambia Nuhu, toka wewe pamoja na wote mliokuwepo katika safina. Nuhu akatoka kwenye safina, akamtengenezea Mungu madhabahu, akamtwalia wanyama walio safi juu ya madhabahu, akateketeza juu ya madhabahu. Mungu akasikia harufu ya kumridhisha, akasema moyoni, sitailaani tena nchi, kwa sababu mawazo yao ni mabaya tangu ujana wao. Mungu akatuachia agano. Agano alilotuachia Mungu tuweze kukumbuka ni upinde wa mvua. Nani anajua upinde wa mvua ukoje? Upinde wa mvua ni ule unaokuwepo juu, unakuwa na rangi rangi nyingi. Mungu aliotuachia. Hapa tunaona Nuhu ndo akateketeza wale wanyama katikati ya madhabahu na yale agano alilotuachia Mungu la upinde. Asanteni kwa wote mliosikiliza. Mungu awabariki. Kutokana na stori hii, wimbo wa Kiingereza tunaomba mtusikilize.